Mswahili.
Jamani, siamini we Mungu la, yaani nashukuru, nashukuru sana la.
Usilie bibi yangu, Mungu ni mwema zaidi.
Mswahili. Mswahili.
Saiki, asante sana bwana, kheri kabisa,
Karibu sana bwana. Karibu sana. Karibu kae.
shukran sana, heshima yako mkuu.
Namshukuru Mungu, sijui naona unavyoendelea.
Ndio, ndio. Ah, safi. Naona kazi na dawa kipupwe kinapatikana hapa.
Yeah. Ndio.
Bwana, mimi nimefika kwa mstahiki meya hapa wa jiji hili ya Dar es Salaam, na kwa nafasi ya kipekee nimshukuru sana kwa kunialika kwenye ofisi yake Mheshimiwa Mstahiki Omari Kumbilamoto.
Tutapambana bwana.
Na safari yangu ya ujio hapa ni kutokana na moja kati ya ahadi zake kwa jamii kwamba yeye ni mtu ambaye atawatumikia sana wananchi, na hii imenipa faraja baada ya kusikia moja kati ya vilio vya wananchi. Mimi nilimpigia simu na kumlilia hiyo shida, lakini katika hali ya kushangaza kabisa leo hii alikuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri na alikuwa kwenye ziara huko, lakini akaniambia madamu hili liko ndani ya eneo la Dar es Salaam ambalo mimi inanihusu, karibu sana ofisini kwangu. Mheshimiwa, kwa nini wakati kadhaa linapokuja swala la wananchi hasa katika makundi maalum umekuwa mtu wa kujitoa sana? Ni kwa sababu ya kazi yako ama imani ama malezi?
Asante. Ni kwanza niwashukuruni kwa kuja kututembelea katika ofisi zetu hivi, lakini la pili vile vile umeeleza swala la changamoto ambazo ya mtoto mwenye uhitaji maalum na ukauliza swali kwa nini umeamua kujitolea katika jamii hususan ili kundi maalum. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tujitahidi kadri tunapopata hizi nafasi ni kuhakikisha tunawasaidia watu waliokuwa chini. Na ukiangalia na mimi mwenyewe maisha yangu yametokea chini. Kwa katika maisha yangu yote ya kiuongozi nimejikita sana kuangalia wale watu wenye uhitaji maalum na wananchi wa kawaida. Kama ilani hii ya Chama cha Mapinduzi kipo kipengele ambacho kinatuonyesha tuhakikishe tunawashughulikia na kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum.
Kipo karibu hichi kipengele, hebu
Ya, kipo. Kwa tukipekua
nitakipata huko.
utakipata kwenye ilani yetu hii.
Sawa.
Ya.
Kumekuwa na tabu kidogo mheshimiwa. Watu hawa ambao wana mahitaji maalum ambao wanapatikana kwenye maeneo haya ya makazi ya kawaida tu, kumekuwa na uhaba mkubwa sana wa elimu. Hili limenifika mimi na nikakutusha wewe na umelibeba. Huyo ni mmoja tu, lakini wapo Watanzania wengi sana ambao wanaweza kawa na mahitaji. Tusaidie hapa. Kuna miaka ya nyuma niliwahi kufanya kipindi na wewe wakati nipo kwenye kituo kimoja cha kazi kabla ya sasa, na hapa ndio ulifungua mlango wa kutambua uwepo wa 10% kwa ajili ya kina mama na vijana.
Vijana, ya.
Baadaye ikaongezwa zaidi ikawa 4% kina mama, 4% vijana, Na 2% makundi maalum, kwa maana ndugu zetu wenye ulemavu na wengineo.
Watu wenye ulemavu.
Lakini imeonekana kidogo jamii kama haina uelewa wa kuwasaidia ili kundi maalum. Kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, hasa ili kundi maalum, wanazipataje hizi fedha?
2016, na tukaitangaza ile mikopo ya 10% ile ya, na baadaye serikali ikaona hapana, kuna kundi ambalo hili tumelitenga la walemavu, kwa sababu ilionekana wapo walemavu wana uwezo kabisa kupambana na kuhakikisha wanapata mahitaji yao. Kwa hiyo hii 2% ni kwamba tunawafikia, na hata ukiona mwishoni mwa mwezi wa ukati tutazindua utoaji wa mikopo zaidi ya bilioni 3 ambapo jiji tutatoa. Na katika mikopo hiyo walemavu wamo. Na bahati nzuri hadi hivi sasa zaidi ya bilioni 2.7 zimeenda kwa watu wenye ulemavu, mikopo hiyo wamepata. Na wengine wanamiliki bajaji, na wengine wanamiliki bodaboda, na wengine wana vitu tofauti tofauti. Kwa mfano ukienda Sido pale tumewapa takriban milioni 200 kundi la watu wenye ulemavu, nao wana perform vizuri sana. Na katika watu ambao hawajatuangusha hadi hivi sasa ni walemavu ambao wapo pale Sido Nyerere Road. Ni kwamba wanatengeneza bidhaa wanaziuza, lakini kwenye marejesho nao wako vizuri. Na hata ukienda feri pale kuna walemavu ambao tumeweza kuwapa bajaji na urudishaji wake uko mzuri sana. Kwa hiyo ili kutufikia bibana ni lazima kuwe na kikundi, lakini kikundi kile unaonana na afisa maendeleo wa kata. Na sisi tumewapa maelekezo, anapokuja au kikundi cha walemavu kinapowajia, kipaumbele cha kwanza, acheni shughuli zenu, washughulikieni wao. Kwa sababu ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa mara kwa mara, liangalieni likundi lenye uhitaji maalum. Kwa hiyo na sisi tunakwenda nalo hivyo.
Afisa ya ustawi wa jamii, nafasi yake kwenye jamii husika, huku kwenye vitongoji na kata zetu, kuweza kuainisha ndugu zetu wenye kundi maalum kwenye mahitaji yao, kama wale ambao hawawezi kutembea kupata viti vyenye matairi, wale ambao wanahitaji magongo, wale, nafasi yake ni ipi katika hilo?
Yaani afisa ustawi ni kuhakikisha jamii inastawi. Jamii inatoka kupitia changamoto mbalimbali. Kwa mfano kuna changamoto za malezi, anahusika afisa ustawi, lakini vile vile kuna changamoto za lishe, kuna magonjwa, lakini vile vile kuna mambo ya ukatili jinsia, lakini kuna kundi kama hili la walemavu, yote yanamhusu afisa ustawi. Kwa hiyo wanapokuja pale kwenye ofisi yake anaangalia, je, swala hili naweza nikampatia meya? Je, swala hili naweza nikaipatia idara yangu? Je, hiyo idara yangu ambayo nitaipatia changamoto hii, bajeti tunayo ya kutosha? Hatuna, nitamtafuta mdau gani? Kwa hiyo ndio kazi ambayo tuliwapa maafisa ustawi, kwamba wasitegemee tu jiji, bi maana wao waumishe vichwa vile vile kutafuta wadau mbalimbali kuweza kusaidiana nao.
Nini unawaambia watu katika eneo lako sasa, hususan Dar es Salaam ambalo wewe unalitawala, wagonge milango vya kutosha kwenye ofisi za maafisa ustawi?
Na mara nyingi mimi nitoe wito kwa wananchi wote ambao wenye uhitaji maalum, dawati lao pekee la kuanzia ni kwa maafisa ustawi wa kata husika. Una changamoto yako, mfate yule pale. Yule sasa ataingia, kwa sababu yeye anaingia kwenye vikao vya WDC. Kwa ana uwezo wa kuwasilisha taarifa yake kwenye kikao cha WDC ambapo mwenyekiti wake ni diwani na katibu ni afisa mtendaji. Kwa hiyo diwani ana uwezo sasa akayabeba akaja nayo halmashauri sasa kwenye vikao vyetu, kwamba ndani ya kata yangu kuna walemavu hawa, kuna changamoto hizi, inahitajika baskeli hivi basi. Na ndio maana muda mwingine mimi ninapopata ripoti za walemavu kwamba hawana baskeli au hawana hivi, na maana mimi mwenyewe najiongeza. Sikai tu kuiangalia bajeti ya jiji. Kwa hiyo naangalia namna gani nitapambana kuhakikisha tunaweza kuwasaidia watu. Yeah.
Sasa mimi nisichukue muda wako sana.
Ndio.
Nina ombi hapa na nikuombe sana Mstahiki Meya kwa nafasi yako walau wa muda mchache. Nilikuwa nakuomba sana tukipata wasaa na kama ratiba yako inaruhusu, uniruhusu kuambatana nawe kwenda kumuona huyu kijana mwenye changamoto ya ulemavu ambaye jamii moja kati ya wanajamii ambaye anaishi karibu naye amepambana, amempatia shule. Lakini sasa anaendaje shule? Mahitaji yake ya shule yanapatikanaje?
Anafikishwaje shule, anakaaje kule shule na vitu kama hivyo. Nikasema nikuone na nikuombe tupate hii elimu ya wananchi kuweza kuwatumia vyema maafisa ya ustawi, lakini niombe muda wako kama itakupendeza tuweze kuongozana wote tafadhali.
Asante, mimi nimekuelewa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Narudia tena.
Ndio.
Tuna vikao vya siri na vingine vya hadharani. Lakini katika vikao vya siri ametuelekeza linapokuja jambo la mtu mlemavu, vunjeni shughuli zenu, msaidieni. Kwa hiyo na mimi kwa kutekeleza maelekezo ya bosi wangu, bi maana nimevunja ziara ya Waziri Kairuki ambaye anatembelea jimbo la Segerea kukagua miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nipo tayari sasa kuungana nanyi kwenda kumwangalia huyu mtoto mlemavu na tujue namna gani vya kuweza kumsaidia changamoto zake. Kwa sababu kubwa moja, Mheshimiwa Rais, ni kwamba walemavu amewapa kipaumbele na unaona kwenye wizara wamo wanaitumikia nchi yao. Kwa hiyo na mimi nimshukuru huyo mdau ambaye alijitolea kumuendeleza huyo mtoto katika kumsomesha. Kwa hiyo tutakwenda kujua changamoto zake na tutajua kipi ambacho tutaweza kidogo kumsaidia.
Kwangu ni fahari sana na niseme sifa na utukufu zirejelee kwake Mwenyezi Mungu ambaye yeye ametuumba, na niendelee kumshukuru Mungu kwa namna za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais vile anavyoiwa, lakini utekelezwaji wa kile ambacho amekitolea maagizo dhidi ya ndugu zetu wa makundi maalum unavyotekelezwa sasa na wasaidizi wake, akiwepo hapa Alhabibi shehe wangu Omari Kumbilamoto Mstahiki Meya. Nimepata bahati ya kipekee kuambatana naye sasa mimi kwenda kumuona kijana ambaye wa kundi maalum ambaye ana matatizo kadha kadha na pamoja na mahitaji yake. Huko tutayaongea mengi, tutazifahamu changamoto nyingi, lakini mwenye Dar es Salaam yake pia atatusaidia kutupa muono namna gani ya ziada ya kuweza kumsaidia. Ambatana nami. Mimi naitwa Babu Zembwela. Kwa mara ya kwanza sasa kwenye ofisi ya mstahiki meya wa jiji ya Dar es Salaam mwenye Dar es Salaam yake Omari Kumbilamoto. Hivi ndivyo ambavyo tunavyoishi. Tunaamini katika watu, tunaishi katika watu. Karibu tuambatane pamoja.
Mswahili. Mswahili.
Sawa.
Asante.
Asante sana.
Bwana mwenyeji.
Bwana mwenyeji kidogo. Sawa. Hodi hodi. Asante sana. Shukrani sana. Hello. Jambo. Marhaba. Stai karibu hapo. Bibi, shikamoo. Na mnaongea na bibi nani?
Naongea na Asha Rashidi Mangala.
Asha Rashidi Mangala. Huyu mjukuu wako anaitwa nani?
Naitwa Mwana Mlisho.
Mwana Mlisho amewahi kwenda shule?
Hamna.
Ana umri gani mpaka sasa?
Sasa hivi ana miaka 10 tuseme na moja.
Na miaka 11. Hajawahi kusoma hata la kwanza.
Hamna.
Mama yake yuko wapi?
Mamake huyo mtoto mimi hapa aliniachia na miezi 6. Ndo moja mpaka leo hata aliko simjui.
Ni mwanao.
Mwanangu wa huyo mamake, mimi mwanangu wa kiume ndo alooa mamake huyu, kuja kumzaa huyo kufikia miaka 6 ndo akaja kumbwaga pale mwanamke akaondoka.
Ndio. Ndio.
Mpaka leo hamjui kama mwanae ana umri gani.
Baba yake
Babake ndo kabisa simjui aliko. Sijui yuko mikoani, sijui yuko Dar es Salaam hii.
ambaye baba yake ndio mwanao wewe, ndio alizaa na mwanamke na mwanamke akaja kukutupia wewe mtoto tokea miaka 6 mpaka sasa, miezi 6 mpaka sasa na miaka 11.
Ndo mwanangu mimi. Mpaka sasa. Siwaoni na hawamjui kama mwanao yuko vipi. Au kama sijui amekufa hawajui.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Mlisho Rajabu.
Na mkwe wako kwa maana ya mkewe anaitwa nani?
Huyo mamake huyo anaitwa Joyce.
Ambaye wote hujui walipo,
Walipo siwajui.
unamlea wewe tu
Mie tu. Sasa damu ya mwanangu na mimi nitaitupia wapi? Namlea, nimemlea mpaka kafikia umri huo.
na hawezi kutembea.
Hawezi. Kila kitu nahudumia mimi tu.
Haya ndio maisha. Anaitwa nani binti huyu?
Huyo anaitwa Mwana Mlisho. Mwana Mlisho.
Haya ndio maisha ya mwana binti yetu huyu wa kundi maalum, akiwa analelewa na bibi yake kwa miaka 11 sasa pasina kwenda shule, na baba wala si mama yake waliomzaa wote wametoweka na kumbwaga binti huyu mwana kwa bibi yake, ambaye naye hana kipato chochote wala hana maisha yoyote, bali anamlilia Mwenyezi Mungu tu kuweza kumsaidia. Moja kati ya rafiki zangu wa karibu sana, CTN. Karibu sana bwana.
Da, asante bwana, nashukuru sana mshikaji.
CTN, nini kilikugusa kwa huyu binti?
Da, baki imenigusa sana kwa sababu ninaamini mimi mtoto yoyote yule ni mtoto, awe wa kike, wa kiume, awe mlemavu, awe sio mlemavu mtoto. Inawezekana mtoto akawa sio mlemavu afu msaada akawa. Kwa sababu mwenye mtoto huyu mimi rafiki yangu. Lakini mtoto wake wa kwanza akaishia form 3. Mtoto wake wa pili kaishia form 2 sasa hivi. Sasa huyu inaonekana imani imemkata labda kutokana na huyu jinsi alivyo. Lakini mimi na imani kwamba huyu nimeona mawaziri walemavu, nimeona wabunge walemavu, viongozi wengi walemavu. Sasa imani yangu mimi inanituma kwamba huyu ana uwezo akawa kiongozi baadaye, au ikawa mojawapo ya tuseme ni somo mojawapo kwa sisi kitongoji chetu. Kwa sababu inawezekana watu kama hawa katika kitongoji au katika hali hii wapo, lakini mimi siwajui. Lakini kutokana huyu mimi namjua, wakati mamangu nahadisiwa anaumwa, mimi nishawahi kwenda kunyonya ziwa la mamangu, la bi mkubwa hapo.
Huyu mama yako wewe alikuwa anaumwa, ukanyonyeshwa na bibi huyu miaka hiyo.
Huyu mamangu mimi mzazi. Na bibi huyu miaka hiyo. Sasa hivi sinajua hamna magonjwa mengi. Kwa hiyo sasa na imani na mimi huyu mwanangu ananihusu. Kwa sababu ziwa nyonya yule na mimi nimenyonya.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba huyu akipata msaada mzuri anasoma na anataka.
Nini ambacho umefanikiwa mpaka sasa kumsaidia kwenye swala la elimu?
Sasa hivi swala la elimu nilienda jeshi la uokovu nilipata pale, nilimwambia afisa wa elimu, afisa elimu akaenda kule, nikanamsumbua, mwisho akanipigia, nikaenda naye, mwalimu mkuu akamuona, akanipeleka kwa mkurugenzi, mkurugenzi akaangalia, ndo akanipa fomu ya vitu vinavyotakiwa huyu, akasema basi mtoto kapata shule, kwa sababu nilihadisia maisha anayoishi nyumbani na anakaa na bibi, na bibi kashakuwa mzee, huyu anazidi kuwa mzito.
Shule
Kwa bibi anapomuinua kila siku, siku nyingine bibi atavunjika uti wa mgongo. Kwa hiyo msaada atakapopata bibi wala huyu hapati. Sasa kule nilivyoambia hivyo akasema basi wanatakiwa kae kule kule Boarding, ndio akasema inabidi wamenipa karatasi za fomu.
boarding.
Karatasi kwanza wamenipa za fomu. Kwa hiyo akaniambia kuna vitu mle. Kwa hiyo katika hivyo vitu niliongea na mwenyekiti, nilimshirikisha wa serikali ya mtaa, nikamshirikisha diwani, nikamshirikisha na rafiki yangu Saidi Fella. Kwa hiyo juzi waliniita pale wakanichangia kidogo. Waliponichangia kidogo na mimi nikanunua sabuni, nikanunua madaftari, penseli, mafuta, dawa za mswaki, mashuka.
Mswahili.
Ni safari ya matumaini naweza kuita kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. CTN, moja kati ya rafiki zangu wa miaka mingi sana. Nilikuja kumtembelea miaka hiyo alipopata ajali na kuvunjika mguu. Na baada ya hapo tumekuwa tukitengeneza undugu, lakini mimi binafsi yangu sina kipato cha kutosha. Familia ni kubwa sana, ila ninazo jamii zilizonizunguka. Mmoja kati ya watu ambaye naamini ana hofu ya Mungu pamoja na cheo chake cha kiserikali ni Mstahiki Meya Omari Kumbilamoto. Leo ametupa elimu kubwa sana namna ambavyo jamii inaweza ikawatumia maafisa ustawi wa jamii katika maeneo yao kuwasaidia ndugu zetu wenye ulemavu kama haya. Mwana, mambo, uko poa? Nakupenda sana. Umemwona Mstahiki Meya? Umefurahi kumuona? Safari ya Meya imebeba ujumbe mzito katika jamii. Yeye ndio msimamizi wetu mkuu kwenye jiji hili la Dar es Salaam. Mheshimiwa Meya, naomba ukamate kipazi, nikukaribishe sana. Muda wako ni mchache na mimi nataka nikuruhusu kufanya mambo mengine. Umesikia hadithi ya mwana, inauma na inasikitisha. Wazazi waliomzaa si baba si mama wamembwaga kwa bibi na wamemkimbia. Miaka 11 sasa akiwa hajaenda shule. Mmoja kati ya wananchi wako katika jiji lako la Dar es Salaam amepambana kwa kuguswa yeye mwenyewe na kunitafuta mimi ambaye nami katika nafasi Mwenyezi Mungu alionijalia nimeomba kuja kukuona ofisini kwako na kukueleza swala la binti yetu. Tafadhali, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyokujalia, tuna ada ya 100,000, tuna bima, tuna kiti cha matairi na vile Mungu anavyokujalia kwa nafasi yako. Kwanza tunaomba tupate neno kwako kwa wazazi wanaotelekeza watoto kama kiongozi wa serikali. Karibu, tuanzie hapo.
Asante. Kwanza nishukuru na niwasalimu mama zangu na bibi yangu, shikamoni.
Marahaba mwanangu.
Asante. Nashukuru Mungu kama alivyonitambulisha bwana mkubwa. Mimi naitwa Omar Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Huyu bwana alinipa taarifa ndugu yangu Zembwela juu ya kuja kumuona kijana wetu, na nichukue fursa hii ya kukupongeza sana ndugu yangu Siteni kwa moyo ambao ulionyesha. Sio wengi ambao wenye mioyo kama hiyo, lakini vile vile nikushukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kuweza kuja kumwangalia, kwa sababu hawa ni wananchi wako, hilo nikupongeze sana. Lakini wito wangu kwa wazazi ni kitu kimoja tu, kwamba ulemavu sio mwisho wa maisha, na kama alivyoongea ndugu yangu hapa, tunao mawaziri, tunao viongozi wengi. Mimi katika jiji afisa mapato mkuu ni mlemavu na ana perform vizuri sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuona kipaji cha mtoto na nishukuru hiyo shule kwa kuweza kumpokea. Na sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais Samia ametusisitiza tudili kusaidia makundi maalum. Na walipokuja ofisini nikawaambia kwamba kuna 10% ya watu wenye ulemavu ambao wanahitaji kupata mkopo. Bi maana anaweza yeye asifanye biashara, lakini mzazi wake akamsimamia na kuweza kufanya biashara na maisha yakaenda. Kwa hiyo 2% hii Rais Samia aliitenga lengo kusaidia haya makundi, na akatuhamasisha sisi tushuke chini kwenda kusaidia wananchi hawa makundi haya maalum. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nitoe wito kwamba leo imefanyika donation hapa, lakini huyu ana haki zake kwa afisa ustawi wa kata hii husika. Bi maana ni lazima akatambulishwe na ajulikane, na yeye apewe jukumu la kuweza kumfuatilia huyu mtoto kimasomo. Mambo madogo madogo kama haya wala hahitaji donation, wala hahitaji kumwambia mwenyekiti toa shilingi 100.
Ni afisa ustawi mwenyewe anajiongeza kwenye bajeti zake za kuweza kumsaidia huyu. Kwa mimi nitoe wito kwa jamii tusiweze kuwaficha ndani watoto wenye ulemavu kwa sababu wana haki zao. Lakini hapa zimezungumzwa changamoto takribani 2-3, na baada ya kunipa taarifa bwana mkubwa, kuna kazawadi ambako nimekuja nako kanaweza kusaidia. Lakini swala la ada ya 100,000 mimi nadhani kwa mwaka huu nitalimaliza. Na mtu ni afya, na huyo anapokuwa pale anaweza kaumwa. Kwa swala la bima afya mimi nitailipia kwa mwaka huu mmoja. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana.
Mwana mwenyewe amekupigia makofi bwana. Mwana, umefurahi? Eh? Umefurahi?
E.
Unaenda shule?
E.
Ulikuwa unatamani kusoma?
E.
Kweli?
E.
Ah, jamani, umeletewa zawadi
L.
na utalipiwa ada na mwana utakatiwa bima.
H. L.
Umefurahi mwanangu eh? Bana, afande tafadhali tunaomba zawadi ya mwana. Sasa mwana anaweza kusogea mwenyewe? Anaweza kusogea mwenyewe? Sogea hapo bwana. Hapo hapo. Ilete hivyo hivyo ilivyo. Yeah. Naomba kisu.
Tutoe tu.
Tachukua muda, mimi unajua na haraka. Ngoja. Mwana. Ah, mimi nataka ukae hapa. Ah, oh.
Anafurahia. Sogea nyuma kidogo. Kwamba tujaifuatia, tumeifuatia vizuri kweli.
Imefituka vizuri?
Vile pepa kuwekea mguu hapa.
Ah, hii haina shida. Kwa yeye anatumia belti tu hii. Hana taabu eh.
Wangu nashukuru Mungu we. Hata siamini.
Naam. Unasema bibi?
Siamini jamani, siamini we Mungu la. Yaani nashukuru, nashukuru sana la.
Usilie bibi yangu. Mungu ni mwema zaidi.
Jamani. Wala hata siamini Yohana, siamini mimi.
Usilie bibi. Kila siku ulikuwa unamwambia Mungu akusaidie. Mungu huwa anajibu maombi bibi. Mungu huwa anajibu maombi. Pole. Mwache tu atafanyia mazoezi baadaye. Mwana, mambo?
Namuonyesha kwanza.
O.
Umefurahi sana?
R. E.
Umeona basikeli yako?
E.
Kwa hiyo utaenda shule sasa eh?
E. E.
Makofi kidogo. Mstahiki Meya, nikushukuru sana. CNN, usilie mwanangu. Usilie mwanangu. Usilie. Ya, ni safari ndefu kidogo ambayo ndani yake ina uchungu mwingi. Mateso ambayo mwana alikuwa anayapitia ni makubwa sana. Machozi ni kiwakilishi cha maneno ambayo moyo umeshindwa kuyasema. Pole bibi, bado Mwenyezi Mungu ataendelea kumpigania mwana. Pole sana kamanda wangu CNN. Safari yetu bado ni kubwa. Sisi tutalipwa na Mungu. Mimi naamini hilo. Ni kweli kwamba hata mimi baada ya kunijulisha swala la mwana nikaiambia timu yangu nishukuru sana na nimepambana. Cha ajabu ni kwamba nilimpigia mstahiki meya simu moja tu, akaniambia niachie hilo na nitakutafuta. Yeye ndio amenipigia kuniambia baskeli ya mwana iko tayari. Mheshimiwa, tukushukuru sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Na
Asante sana baba, asante sana mwanangu.
Asante.
Mungu akubariki sana, akuzidishie pale ulipopungua baba.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Asante sana jamani.
Amina, asante.
Mungu akubariki babangu.
Amina.
niseme tu kwamba kwa imani inawezekana ukaamini ipo siku Mwenyezi Mungu akakujibu, na sisi wengine tunasadiki hilo. Mwenyezi Mungu huwa hachelewi wala hawai, na hutoa kwa muda ambao unampendeza yeye. Safari ya mwana kuelekea shule inaanzia hapa, naye tumerejesha tabasamu kwake, tumerejesha tabasamu kwa familia. Shukrani za kipekee zimrejelee yeye Mwenyezi Mungu ambaye amempa moyo wa kipekee Mstahiki Meya. Kwa safari ya Ving'ola tumekuja kumuona mwana. Watu wakitajwa sisi wa chini hatusaminiki, lakini gari ya serikali kupitia Mstahiki Kumbilamoto imewashwa leo na tumepita na Ving'ola mpaka kuja kumuona mwana. Kauli ya Mheshimiwa Kumbilamoto akisema haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wawatumikie watu wa chini, na leo gari ya serikali imekuja kumtumikia mwana. Mwana, Mwenyezi Mungu akubariki na usome salama. Asante sana. Siniani, shukrani sana mwanangu. Naamini wote sasa tumebakia katika faraja na kuamini katika Mungu. Bibi, mimi nakushukuru sana.
Asante baba, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana sana. Nishukuru sana. Mwana, Mheshimiwa Meya, mimi nikushukuru sana.
Amina, amina.
Asante sana mwenyekiti, shukrani pia kwa muda wako. Nafikiri umesikia ujumbe wa Mstahiki Meya kwamba ndugu zetu wa kundi maalum mahala pekee pa kuwapeleka na kuwaelimisha wakazi wa eneo lako ni kwa afisa ustawi wa jamii. Shukrani pia kwa muda wako.
Kwa mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia namshukuru sana rafiki yangu Zembwela na kipindi chake, ndio kilichonifanya mpaka mimi nipate moyo wa kusogeana na Zembwela mpaka kupata msaada wa kusogeana na naibu meya wa Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Nashukuru sana bwana, Mungu akubariki. Mungu akubariki, usiishie hapa tu bwana, na uongozi usiwe uko hapo tu, uendelee kuwepo juu zaidi ya hapa. Unaposaidia na Mungu naye anakufungulia njia. Naamini viongozi wengi sana wa siasa wavivu kusaidia, wanaamini kila hela yao inayokuja ndio yao wao, sio kwa ajili ya wananchi. Nimeona wakati namfuatilia, nimepata vikwazo vingi sana manispaa, nimepata vikwazo vingi sana kwa watu, lakini Mwenyezi Mungu kaniambia nisife moyo. Kwa hiyo nimeamini mpaka nimefika hapa, ndio moyo wangu unafurahi kwamba hata mimi ninapokwenda, ninapofanya mambo yangu kwa mwana, nasikia kuna kitu nimekifanya. Nashukuru sana ndugu zangu wote jamani.
Amina, amina.
Shukrani sana kwa soundman wangu Jacobo, lakini shukrani pia kwa producer wangu Isaac. Shukrani za kipekee kabisa kwa makameraman wangu wote, na hii inanipa faraja kwa namna ya kipekee. Sichieni, usilie mwanangu, Mungu ni mwema muda wote, mimi naamini sana. Nami naondoka nikiwa na faraja na naamini hili nililolifanya malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu yatanifikia mimi na wale wote walioshiriki. Kesho ni nzuri zaidi kuliko leo ambayo tumeimaliza. Niseme asante kwa wote walioshiriki kulikamilisha hili, nami nikisadiki kabisa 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 tutalipwa na Mungu.
Amina. Amina.
Mswahili.